Arafa, mimi natoka mara moja, naelekea katika mizunguko yangu, ila mamako ni mwatandani amepumzika, ila nahitaji kukwambia kwa sasa hautakiwi kutoka na kuelekea sehemu yoyote, watakiwa ubaki hapa hapa nyumbani. Pia kuhusiana na swala letu lile tumeshalimaliza mimi na mamako. Mpaka sasa familia yetu ipo kwenye amani, hivyo tunatakiwa kuyasahau yote yaliyopita na tugange yajayo. Alafu nilikutana na rafiki yako Sufuria, pia niliongea naye. Sufuria pia ni kitu muhimu sana, watakiwa umtunze na kumlinda kwa wakati wote.
Ndiyo, nimekuelewa baba. Na huko unapoenda usisahau kurudi na zawadi.
Kuhusiana na zawadi, nitakuletea zawadi yako ambayo naipenda siku zote, ila watakiwa tusiende sehemu yoyote na ubaki hapa nyumbani, kwa sababu sehemu ya huko nje sidhani kama itakuwa na usalama kwa upande wako. Hivyo endelee kubaki hapa nyumbani na mamako mpaka mimi nitakaporudi. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Sufuria ananilinda na mimi namlinda pia.
Jambo zuri sana mwanangu, kwa sababu Sufuria ametusaidia sana kwenye familia yetu, pia na umuhimu mkubwa sana, hivyo ni vyema sana kumlinda.
Sufuria, wale wachawi wameshaanza kunifata na ile vita wazungumzia imeshaanza kutokea.
Ndio hivyo Arafa. Hivyo kwa sasa unatakiwa kuhakikisha unakuwa makini sana, kwa maana hao wachawi wamechachamaa na nia yao ni kunipata mimi ili waweze kunifanyia mambo yao mabaya. Hivyo Arafa, unatakiwa kuhakikisha unakuwa makini sana katika kila hatua na uhakikishe kuwa hawanipati, na endapo akinikosa mimi na akikushindwa wewe, wanaweza wakazuru hata familia yako. Hivyo Arafa, unahitajika kuwa makini sana kuanzia sasa.
Sawa Sufuria, nimekuelewa. Nitahakikisha hamzuru mtu yoyote wa karibu yangu.
Sawa Arafa, na pia kingine unatakiwa kuhakikisha kuwa unanilinda, kwa maana wale wachawi nia yao ni mimi. Hivyo Arafa, unatakiwa kuhakikisha kuwa unanificha na unatakiwa kuhakikisha kuwa hao wachawi hawanipati.
Sawa Sufuria.
Odi wenyewe hapa. Odi.
Karibu.
Asante sana.
Samahani, sijui nikusaidie nini?
Mama Arafa, mimi ni mgeni wako kwa siku ya leo, na pia sio mgeni tu, bali mimi ni mwalimu wa mtoto wako Arafa. Nadhani kama ulikuwa unitambui basi natakiwa unitambue kwa siku ya leo. Ujio wangu hapa nilikuwa nataka tu kuja kukuambia kwamba mwanao kiupande wa elimu ameshuka sana, yaani kiwango kikubwa sana kutoka kwenye asilimia 80 mpaka kurudi kwenye asilimia 40, sio mchezo kwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nijue ni kipi ambacho kinamfanya Arafa ashuke sana kielimu.
Oh, mwalimu, karibu sana. Pia nashukuru kwa taarifa. Ni kweli ambao unayasema, mwanangu sasa hivi maendeleo yake ya kielimu ni yamekuwa mabaya sana. Na yote hayo ni kwa sababu hapa katikati kuna mambo yametokea tokea, ndio maana amempelekea mtoto ameshuka kielimu. Ila usijali mwalimu, mimi nilisafiri kidogo, nilitoka. Ila kwa sasa kwa kuwa nimerudi, nitafanya juu chini kuhakikisha mwanangu maendeleo yake ya kielimu anarudi pale pale. Usijali kuhusu hilo.
Ila mama Arafa, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize juu ya mwanao Arafa, kama hautojali lakini, ambayo itaweza ikamsaidia katika elimu yake.
Sawa, unaweza tu ukaniambia, hamna shida.
Naona Arafa mwenyewe ndo yule. Kwa hiyo naona ni siku nyingine nitakuletea hili swala tukuja kulizungumza. Kwa hiyo usijali kwa leo, naona kama haitowezekana. Kwa heri mama Arafa.
Wewe Arafa, unamjua huyo?
Hapana mama, simfahamu.
Umfahamu kivipi na amekuja hapa anasema ni mwalimu wako na anakufundishaga? Haya, kivipi tena umjui?
Arafa, hatimaye leo tumekutana kwa mara nyingine tena. Ulijifanya mjanja mara ya kwanza kunikimbia kutoka kule msituni. Leo tumekutana tena, ni mawili tu, aidha unipatie sufuria au nikutoe uhai wako.
Nakuonea huruma sana ya msichana, na sidhani kama utaweza kuniua. Ni bora uondoke tu.
Arafa, nakuonea huruma sana. Nilikwambia toka hapo awali, we ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni mawili tu leo nilokuja nayo, aidha unipatie sufuria au nikutoe uhai wako, na utaenda kuhadisia huko kuzimu kwamba duniani ulikutana na mtu mbaya sana kuliko hata huyo shetani mwenyewe.
Sihitaji kukua kwa sasa, naomba uondoke.
Kijakazi wangu, tangu ufike hapa naona kimya tu na hujanipatia jibu lolote kuhusu ile kazi uliyokuwa unasema jana kwamba unaenda kuifanikisha, ya kuhusu ile nguvu ya jicho la tatu. Je, vipi? Ulifanikiwa jana?
Mkuu, vile vitu ulivyoniambia ni vya uhakika kabisa, kwa sababu nilijaribu kwenda kwa yule mtoto kumteketeza ili anipe ile sufuria, lakini sikufanikiwa chochote kile. Nizidi tu kuambulia kombora kubwa sana, na mwili wangu nilisikia yani umekufa ganzi mno. Mkuu, yule mtoto ana nguvu kubwa sana za kutuzidi sisi. Tunafanyaje kuhusu hilo?
Nilikwambia kwamba yule mtoto sijajua anayemsaidia ni nani, na pia yule mtoto ametuzidi nguvu sisi. Nilikwambia toka jana kwamba ile nguvu ya kwako ni ndogo kwa yule mtoto. Nadhani umejionea. Sasa mimi nina njia ingine, nina mbinu ingine mbadala ya kuweza kufanikisha kulinasa ile sufuria au kumwangamiza kabisa yule mtoto juu ya ile sufuria.
Mkuu, ni nguvu gani tena hizo?
Nguvu niliyoiandaa naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo juu ya hili swala usiwe na hofu kabisa, ila mimi nitamteketeza yule mtoto na nitalikamata lile sufuria. Kwa hiyo nguvu niliyoiandaa naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo na wala usijali kwa hili.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nakutakia kazi njema.
Basi ngoja mimi niende nikapambane naye, alafu kisha nitakupatia majibu.
Bwana Kambu, unajua wewe nashindwa kukuelewa kabisa ndugu yangu. Umeniambia tuje shamba, sawa. Sasa cha ajabu nashangaa umeniambia nisibebe chochote. Na wakati kama tumekuja kufanya kibarua, Tulitakiwa tuje na vifaa vitendea kazi. Tunaona shamba lenyewe viko kubwa hivi. Na pale mimi ninapanga yangu kabisa jana nimelinoa, yaani pale nasubiri kazi tu. Tulitakiwa tuje navyo. Sasa nashangaa kabisa umeniambia oh, twende tu mikono mitupu. Sasa najiuliza. Ndio umekuja kwanza tuliangalia ile shamba. Tujue tunaanzia wapi au vipi, na kama kuanzia wapi naona tungeanzia hata kule au unasemaje?
Hapana Duli. Sijakuleta hapa kwa ajili ya kuanza kibarua. Yaani kwa ajili ya kulima. Siko huko unapofikiria wewe. Nimekuleta hapa rafiki yangu ili uweze kuona shamba langu. Hili lote unaliona hapa ni shamba langu mimi. Ni ndoto yangu kubwa, kila siku nilikuwa nakwambia nahitaji niitimize. Hatimaye kwa sasa imetimia. Na nahitaji hapa nilime kilimo cha kisasa kabisa yani. Kwa hiyo rafiki yangu sijakuleta hapa yani kwa ajili ya sija kulima hapa.
Kawambwa wewe. Ndugu yangu, usio unanitania? Maana ndugu yangu nakujua kwa uongo. Eh? Yaani usio unanitania kabisa. Na isiwe kama naota ndoto ya mchana kweupe, jua kali. Lakini mimi naota. Hebu kwanza. Hii live baba. Sasa Kawambwa ndugu yangu, wewe hela yote ya kununua ile shamba umepata wapi? Eh? Kawambwa wewe usiwe mtoto msiri msiri wewe. Au ulikwenda kwa mjini kuna mashamba, sijui mijumba huko umeenda kuuza ya ulisi. Umekuja huku ndo umenunua kishamba chako na wewe. Hebu ndugu yangu, ndugu yani basi siri za mafanikio. Natoboa peke yako tu ndugu yangu. Eh?
Duli, mimi sikudanganyi na wala sikongopei. Ila wewe ndo uwaga kila siku naona mimi mtu fulani ambaye yani naongea maneno mengi. Ila mimi nikisemaga kitu changu nahitaji kukutimiza, basi nitafanya kila mbinu hadi kitimie. Na yote unayoona hapa ni mambo yangu ambayo nimefuatilia nilivyoenda zangu mjini. Nimejifunza vitu vingi sana. Yaani na hata hapa mazao yangu ambayo nitakayovuna naenda zangu kuuza mjini, kuna pesa mno. Kwa hiyo rafiki yangu, hizi ni ndoto zangu na zimetimia kwa wakati sana.
Ndugu yangu, kweli nasema dharau sio nzuri. Ndugu yangu umejitahidi. Yaani sasa ndugu yangu sasa hivi inahitajika kila unachokisema ni kuamini. Na natakiwa niwe bega kwa bega na wewe. Na hapa ndugu yangu unaweza tukatoboa maisha, wenyewe wanaita life. Ila tukikazana tu katika shamba letu. Na kingine tutaacha hata zile habari za kufanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Tutakuwa tunahangaika na ile shamba lako. Na tukienda kuuza kwa mjini kama ulivyosema ndugu yangu, mbona tutapata mia hela?
Duli, yani hapa bado. Wenyewe wanakuambia yajayo yanafurahisha.
Hapa bado.
Bado sana.
Na mwenyewe bado. Kwa kote kwako.
Kote unapopaona hapa, miembe, mfenesi kote. Kote huko hapo.
Sufuria we, nakupenda sana. Karibu mume wangu, za huko tokako.
Mke wangu, uko salama tu, ila ni hofu hapa nyumbani nilivyoacha, si mpaka sasa mnaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Lakini kuna kitu kimetokea leo. Yaani kinanichekesha, alafu hata sikielewi.
Mke wangu, ni kitu gani kilichotokea hapa nyumbani?
Leo kuna mida fulani hivi, kuna mbaba alikuja hapa. Na kwa alivyodai yeye anasema yeye ni mwalimu wake na Arafa. Na alikuja hapa kudai kwamba Arafa ameshuka sana kimasomo. Na mimi nikamtetea mtoto kutokana na mambo yaliyotokea, nikaambia kweli ameshuka, kuna matatizo yalitokea, lakini nitajitahidi mpaka atarudi katika ubora wake ule ule. Lakini ghafla baada tu ya Arafa kuja, yule baba alipomwona tu Arafa, kuna kitu ataka ongea, lakini akaacha na ghafla akaondoka. Sasa nikashindwa kuelewa, yani hicho kitu kimenishangaza sana. Na kumuuliza Arafa anasema mama, mimi simjui huyo, sio mwalimu wangu.
Mke wangu, mbona hilo jambo ni jipya? Sasa kama kuna mtu amekuja mpaka nyumbani amejifanya kuwa mwalimu wake Arafa, halafu Arafa mwenyewe amemkataa mjui, isije kawa ugeni umekuja na nia mbaya. Mke wangu, kinatakiwa kwa sasa ni umakini, kwa sababu huwezi jua huyo mtu alikuja hapa nyumbani nia gani na katika hii familia. Hivyo kwa sasa mkiwa mnaondoka hapa nyumbani, muhakikishe mnafunga milango yote, na sio milango ya nyumba tu, mpaka milango ya mifugo.
Kwa sababu hatujui jamaa aliyekuja hapo ana dhumuni gani. Huenda akawa amekuja hapa na nia mbaya katika hii familia. Tena mnatakiwa mumakini sana, kwa sababu haujui walikuja na nia gani katika familia yetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ndo haya yalojiri leo.
Basi sawa. Maana mimi nina njaa kweli hapo, huko nilipotoka nimezunguka kweli hapo hata sielewi. Naona tumbo langu lote lina njaa tu.
Nimepika.
Mkuu wangu, mpaka sasa naona muda unakwenda na bado hatujafanikiwa kulipata lile sufuria. Na ulisema kuna jambo utalifanya mpaka utahakikisha utalipata lile sufuria. Vipi, umepata majibu gani?
Kijakazi wangu, hili jambo sio la kukurupukia kama unavyofikiria wewe. Hili jambo ni la taratibu, kwa sababu hii ni kazi nzito sana. Na swali lako naweza kukujibu kwa sasa. Ile siku kweli nilibahatika kufika kwa kina Arafa, lakini Arafa sikumkuta. Nilimkuta tu mama yake. Na mbinu ambayo niliyotumia kuingia katika ile nyumba, nilimwambia mama Arafa kwamba mimi ni mwalimu wa Arafa, na alinisikiliza kwa muda mchache sana. Ila ghafla niliona Arafa katokea kwa kishindo kikubwa sana, na sikuelewa katokea wapi yule mtoto. Baada ya kumuona Arafa, nguvu ziliniisha kijakazi wangu, nikaamua kuondoka kwa haraka haraka na sikuongea kitu chochote. Hicho ndio kilichonipata kijakazi wangu.
Mkuu wangu, na kama hiyo njia ya kichawi itashindikana, kwa nini tusitumie njia nyingine? Ni njia ya sumu ili tuwekee kwenye vyakula, wakishakufa labda tutaweza kuipata sufuria kwa uwepesi na ikatusaidia katika mambo yetu.
Kijakazi wangu, mimi naona hiyo njia sio sahihi kabisa kwangu. Bali mimi kuna mbinu yangu ingine nimeiandaa ambayo inaweza katufanya tukalipata sufuria kwa wepesi kabisa. Ila hiyo mbinu ya kutia sumu kwenye chakula, mimi naiona haitoweza kutusaidia chochote. Kwa hiyo mimi nakusii na wewe uwe makini sana kwenye masuala yako. Tupambane sasa. Na hii njia nayoiandaa hatutakiwi kukata tamaa kabisa. Sijui unanielewa kijakazi wangu?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Na kwa vile muda unazidi kwenda, acha mimi niende nikafikirie, labda nitajua cha kufanya.
Sawa kijakazi wangu. Ila mimi nakusii tu kuwa makini sana kwenye hili swala, kwa sababu hii kazi ni kubwa sana na yule mtoto ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo nakusii unatakiwa uwe makini sana. Mimi nakutakia tu kazi njema.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sufuria!
Halafa, mpaka sasa hii vita imekuwa nzito sasa, kwa maana wale wachawi wabaya wamechachamaa kuhakikisha wananipata, na kwa kuwa wewe hawakuwezi na mimi bado hawajanipata, basi wanaweza wakatumia mbinu mbadala na wanaweza kuwazuru hata wazazi wako. Hivyo Arafa, unatakiwa uwalinde sana wazazi wako. Tena ikiwezekana, inabidi utengeneze kinga, uwavalishe wazazi wako ili wale wachawi wabaya wasiweze kuwazuru.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Nitahakikisha wale wachawi wabaya hawataweza kuzuru familia yangu.
Vizuri sana Arafa. Hivyo kwa sasa unatakiwa kuwa makini sana, japo una nguvu kuwazidi wao, ila ukisinzia tu basi wale wachawi wanaweza wakatuzidi nguvu. Kwa hiyo Arafa, unatakiwa uwe macho katika ngome yako na kuhakikisha unakuwa makini katika kila hatua ambayo unaifanya.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Sufuria, kama wewe unajua mchana, sisi tunajua usiku, na kama wewe unajua nyuma, sisi tunajua mbele. Sufuria, unajifanya bingwa sana kujificha. Sasa leo nimekuja kukufata. Nitahakikisha mpaka tutakumiliki katika himaya yetu na kukutendea kazi. Sufuria, nakuhitaji mahali hapa. Sufuria, nakuhitaji mahali hapa. Sufuria, unajifanya bingwa mkubwa sana kujificha. Yaani nitahakikisha mpaka nitakukamata na kukumiliki katika mikono yetu na kukutendea kazi.
Wewe unafanya nini hapo? Bado hujakoma eh?
Arafa, kumbuka hii ni vita na sio michezo. Nitahakikisha mpaka nitaikamata hii sufuria na kuimiliki katika himaya yetu na kuitendea kazi.
Leo lazima niwape wazazi wangu kinga ili wale watu wabaya wasiweze kuwazuru.
Wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila mahali sijakuona.
Mama, sikuwa mbali, niko pale kwa jirani nacheza.
Sawa.
Alafu wazazi wangu nahitaji kuwapa kinga ili walinde kwa wale watu wabaya.
Sasa jamani, kinga za nini? Mimi ninachojua Mungu ndo anayetulinda siku zote. Kinga za kazi gani? Alafu mimi mnanichelewesha na wenzangu sokoni hivyo.
Mama Arafa, hautakiwi kupuuzia juu hilo jambo, kwa sababu huwezi jua mtoto labda ameshaona kitu, ndio maana anataka kutupa hiyo kinga. Kwa hiyo ukiwa mtu wa dharau dharau, itakuja itakuta jambo. Nadhani unajua kuwa familia yetu imeandamwa sana. Alafu kumbuka kuwa Arafa na uwezo, hivyo unatakiwa umsikilize mtoto. Arafa, nakuamini sana mwanangu, hem, tupatie hiyo kinga.
Aya, mimi kinga yenu nishavaa. Mimi naondoka zangu sokoni.
Arafa, mimi natoka. Kwa hiyo inabidi ubaki hapa hapa nyumbani mwanangu. Hautakiwi kwenda sehemu yoyote. Ingawa umetugea sisi kinga wazazi wako, lakini nao watakiwa ujikinge juu ya hao hao wabaya. Kwa hiyo tutaonana baadaye kidogo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Wewe we kaka, hebu njoo hapa.
Mambo.
Poa.
Nakumbukaga kuna vitu ushai kuniambiaga kwamba unanipenda tena unanihitaji pia, na nimekaa kwa muda mrefu sana, nilikuwa nawaza jambo lako. Sasa leo nimekuja kukuambia ombi lako nimekukubalia, ila cha umuhimu sasa cha kufanya, unatakiwa uende nyumbani ukatafute hela uje nyumbani kunioa.
Dada yangu, kweli nilikuwa natafuta mwanamke kumuoa, lakini kwa sasa hivi maisha yangu mimi magumu sana. Yaani naomba tu nisamehe, mimi sipo tayari kuwa na wewe. Mambo ya mahusiano mimi sasa hivi sitaki tena. Yaani nimegaili kabisa. Kwanza nilikuwa nishasahau.
We kaka, wewe si ndio ulikuwa unasema unanipenda mimi tena unanihitaji pia, sio? Kwa hiyo ulikuwa unaniongopea.
Sina maana hiyo mimi. Ila maisha yangu kama unavyoyaona, niangalie jinsi nilivyo. Mimi nitakupa nini wewe? Na hata hiyo pesa yenyewe kuja kutoa posa kwenu sina. Naomba tu niache dada yangu.
Unajua kakangu, nashindwa kukuelewa. Wewe si ndio ulioniambia mimi unanipenda tena unanihitaji? Nikakaa kwa muda mrefu nifikirie jambo lako. Leo unakuja unaniambia hutaki mahusiano na mtu yoyote. Okay, sawa, nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Sawa dada, asante.
Una bahati. Kwa sasa nina mambo yangu ya umuhimu. Endapo nikiyamaliza, nitarudi kwako wewe, sisimizi wadogo wadogo.
We Kinga, naomba uwalinde wazazi wangu ili mtu yeyote ambaye akitaka kuwazuru familia yangu ashindwe.
Rafa. Yaani niliposikia tu sauti yako nikajua ni wewe. Niambie Mama Rafa.
Safi za saizi mwalimu.
Salama, habari yako?
Ah, salama tu, tunamshukuru Mungu.
Ehe.
Mwalimu, tena bora hata hapa nimekuona. Nakumbuka siku ulikuja nyumbani, ulikuja kuulizia kuhusu maendeleo ya Arafa. Na pia kuna kitu unahitaji kuniambia. Lakini alipokuja Arafa ghafla ukaacha ukasema tuongee siku nyingine. Sasa ni bora tu hata nilivyokuona, tuongee tu lile jambo.
Oh, Mama Rafa. Bado nakumbuka kabisa. Sasa mimi naona hapa njiani sio sehemu sahihi ya kuzungumzia hili swala. Mimi nilikuwa naona kama hutojali, nilikuwa naomba tuongozane mpaka nyumbani kwangu, maana nyumbani kwangu sio mbali sana, ni pale tu ng'ambo. Zeni tukifika nyumbani, tukikaa chini tutalizungumza hili swala litakaa sawa. Nilikuwa nakuomba, lakini kama hutojali, mimi nilikuwa naona tuongozane.
Mwalimu! Mwalimu! Kaenda wapi tena huyu baba lakini? Au ndo kakimbia kama siku hiyo? Unajua nashindwa kumuelewa huyu mwalimu huyu. Ana shida gani? Mwalimu! Mwalimu!
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we,
Bwana Kawambwa, unajua sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa, umekuja hapa unaangalia angalia vitu, umeganda uongei. Alafu kingine umenichelewesha sana hapa ndugu yangu. Nimekaa sana nimeganda na kusubiri wewe. Nashangaa naye unafika uongei chochote. Unaniangalia tu mjicho kama ndugu mabunye tu uliangalia. Au umefanya nini huko ndugu yangu? Au umeharibu? Maana wewe Kawambwa nakujua na mkoti wako uchelewe.
Duli, mimi sikufichi ndugu yangu. Mzala mwiba kweli mguu utatende. Wakati nakuja huku nikakutana na yule dada mchawi. Macho macho, titi for tati. Wakati napita pale, yule dada mimi sikumuona. Sasa nafika mbele, mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, mguu wa nne, mguu wa tano, yule dada akaniita. Wewe njoo, mimi nikarudi. Sasa maneno ananiambia sasa. Eti wewe ulisemaga unatafuta mke, sijui mchumba, mimi nimekubali. Njoo nioe. Sasa mimi nikajiuliza, siku zote alikuwa wapi? Siku zote alikuwa wapi mpaka sasa hivi anasema mimi nimuoe? Mimi nikwambia dada, kwa sasa hivi mimi sipo vizuri, yani maisha yangu mimi magumu. Umeona? Kwa mimi nikampanga hivyo. Akaniambia nitafute pesa nije kumuoa.
Wewe Kawambwa, haya maneno unaongea yameingia kwenye macho au kwenye masikio? Upo serious unachokiongea au ndugu yangu ulishaanza matani yako?
Duli, mimi nipo serious. Yani nipo serious hapa nilipo sina amani kabisa.
Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu, uchawi hauendi kwa mentali. Alafu sisi wenyewe tumepanga vitu vingi sana. Najua kashaona, ndio maana atakuja kuingiza kiuzibe uzibe. Sasa ndugu yangu, cha kufanya wewe niachie mimi, nitajua nitafanyaje hapa. Ila kwa sasa inabidi tuwahi, maana tumechelewa.
Sawa kaka.
Mkuu wangu, nimeitikia wito wako. Na vipi, mbona mpaka sasa huzungumzi chochote? Na ulisema kuna jambo utaweza kulifanya. Vipi, umepata mwafaka gani?
Kijakazi wangu, yani leo nashindwa hata jinsi ya kukwambia. Yani kilichonipata leo na sielewi kabisa kwamba ni nini hiki, kwa sababu kila kazi tukiandaa inafeli. Leo nimekutana na Mama Arafa njiani. Mama Arafa nikataka kumwekea mtego ili kumzuru kabisa, lakini baada nilikuwa nataka kumzuru nikashangaa nimepigwa kombola zito nikadondoka chini, na sikuelewa aliyenipiga ni nani. Na hapo hapo nilipoona mambo yamekuwa magumu, nikaamua kukimbia kijakazi wangu. Na bado sielewi ile familia inasaidiwa na nani, kwa sababu yani zile nguvu mimi sielewi, ni nguvu kubwa sana, hata mimi wamenizidi kabisa kijakazi wangu.
Mkuu wangu, unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba umeshindwa au?
Hapana kijakazi wangu, sijamaanisha kwamba nimeshindwa hii kazi. Hapa naona kuna mpango unaendelea na kuna nguvu ingine nataka niandae kabisa ambayo itaweza kufanikisha, lakini bila ya hivyo hatuwezi kufanikisha kijakazi wangu.
Mkuu wangu, ile familia inaonekana imejiandaa kwa vita na haitakiwi kuingia kwa kichwa kichwa. Inatakiwa tukae chini tuwaze kipi cha kufanya.
Sawa kijakazi wangu, ila mimi nilikuwa na ombi moja tu kwako. Nataka nikuagize, nataka uende katika ile familia ukaangalie ni nini kinachowasaidia, kwa sababu kila kazi tukiandaa kijakazi wangu inafeli, kila mpango tukiandaa unafeli. Na ukishafika pale utakuja kunipa majibu kwamba ni nini ulichokipata kijakazi wangu.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa. Ngoja nikachunguze juu ya hili.
Sawa, ila endapo ukipata majibu sahihi basi utakuja kunipatia taarifa.
Sawa mkuu.
Odi.
Karibu dadangu. Si nikusaidie nini?
Asante. Samahani kakaangu. Nilikuwa namuulizia Mama Arafa, sijui nimemkuta.
Mama Arafa kwa sasa ametoka na ameelekea gengeni. Si uko na shida naye gani?
Nilikuwa tu namuulizia Mama Arafa, na kama hayupo basi acha tu mimi niende.
Alafu sura yako sio ngeni. Na hii sio mara ya kwanza kuja hapa.
Ni kweli ndio mimi, lakini nilikuja tu kumuulizia Mama Arafa. Kama hayupo acha tu mimi niende kakaangu. Kwaheri.
Haya. Mbona nimeshindwa kumuelewa dada? Na ghafla tu alibadilika na alipoona mkononi mwangu. Ama tatizo gani dada? Mbona nimeshindwa kumuelewa ghafla?
Mkuu, taarifa. Nimeshaanza kugundua kitu ambacho kinachoweza kutuzuia katika majambo yetu.
Ni kipi tena kijakazi wangu umegundua?
Mkuu wangu, ile familia imejiandaa sana, kwa sababu nilivyoenda kakina Arafa nilimkuta baba Arafa. Wakati nilivyokuwa nazungumza naye huku nikiendelea kuchunguza, niligundua kwamba amefungwa kinga katika mkono wake. Mkuu, hizo kinga ndo zinasababisha sisi mpaka tusifanikiwe katika jambo letu.
Sufuria kama nakuona kwenye mikono yangu. Kijakazi wangu, kuhusu swala la kufungwa kinga mkononi, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Mbona naona kazi inaenda kuwa nyepesi kwa sasa. Mimi hii kazi naomba niachie mimi mwenyewe na imani nitaifanikisha.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Na inatakiwa tuipate ile sufuria kwa uwepesi sana, kwa sababu ile sufuria ndio inatusaidia katika majambo yetu, na wale binadamu ndio wanaweza kutuzuia sisi kutoipata sufuria.
Sawa kabisa. Hapa kijakazi wangu ndo napata majibu kwamba kwa nini nilimshindwa Mama Arafa. Kumbe wana kinga mkononi. Ah, kijakazi wangu, hiyo ni kazi ndogo sana. Naomba niachie mimi, nitaikamilisha mimi mwenyewe. Tena nahakikisha hata jua alizami, sufuria itakuwa kwenye mikono yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nakutakia kazi njema.
Na wewe pia kijakazi wangu.
Wewe kihelehele, unaifuatilia mambo ya watu asiye kuhusu na unajifanya unatoa ushauri kwa watu, na kuna vitu navifuatilia na visikia. Kwa ushauri tu achana navyo mara moja. Endapo ukirudia na ukiendelea kuvifuatilia, mkaka, uhai wako utakuwa mikononi mwangu.
Duli. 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 Wewe ndugu yangu sasa utauponza. Yaani mwenzako nipo kule nahangaika hiyo miti kwa ajili ya tuanze kazi. Wewe upo huku usingizini umelala. Na wakati nipo kule nakusikia unaweseka. Sijui uko unaongea na nani.
Na iko kitu cha kufanya wewe Duli, kama ningefanya mimi mwenye nyota ya punda ndugu yangu, ungeanza oh kawambwa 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 mvivu kawambwa mvivu. Ah, wewe leo
Bwana Kawambwa. Kabla ya yote kwanza ndugu yangu. Yaani maana kama ushaanza kunipalama kibao, mimi naomba tuondoke bwana.
Kuwa serious. Mimi nakuuliza unaniambia tuondoke. Niambie nini kimekusibu kwa sababu hapa tumekuja shambani tuanze kazi. Hiyo kazi yenyewe hata theluthi hatujaanza. Tunaondokaje ndugu yangu?
Kama unashindwa kunielewa mimi rafiki yako, kwanza nisikize ndugu yangu. Yaani kuna vitu vingi sana nataka nikwambie. Lakini sio hapa kwanza ndugu yangu, hapa tuondoke hapa kusha kuwa noma hapa. Sio pazuri hapa ndugu yangu wewe. Kama unashindwa kunielewa, hebu tuondoke basi.
Tuondoke kafanya kazi bwana.
Kawambwa. Tutakupiga mikofi bwana. Tuondoke.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana
Kwanza nishukuru Mungu nimefika nyumbani salama. Yaani wenyewe wazungu wanasema home sweet home.
Sufuria we,
Aisee, naona hata marafiki zangu sasa nitawaona. Maana niliondoka kama ushuzi pia ghafla tu, tuseme chafya. Yaani kwa hali ninayoiona katika hiki kijiji naona kabisa hata matatizo yashaisha kabisa. Maana hata ndege wanavolia. Yaani kuna amani kabisa. Ila atakuwa nimemwachia huzuni mjomba wangu. Mjomba wangu alitegemea nitakaa miaka yote kule mjini. Ila sasa huku kijijini mimi nimeacha mazao. Na huku sina ndugu yoyote ambaye nitamtegemea labda ataangalia yale mashamba. Kiukweli leo inaniuma. Ila sio mbaya, nimemfurahisha mjomba wangu, ananiambia nende mjini, nikaenda nikamwona katoto chake kazuri kweli kweli. Ila nitaenda tena siku nyingine. Kama nitapata muda miaka ijayo nitaenda kuwaona. Maana anasema tembea uyaone. Yaani mimi nilijuaga kwanza zamani gesi inapatikana tumboni tu, kila maharage unaipata gesi unaenda kuitoa chooni. Kumbe hadi mitungi ya gesi ipo bwana. Mjomba, panda mwendo kasi. Sasa mimi kama mjomba ananiambia mimi nipande pilipili. Kumbe pilipili sio, kumbe mwendo kasi gari. Hello. Kweli dunia imeendelea. Hapa itanilazimu niende kwa Barafa baadaye nikipata muda, maana yule ndo ndugu yangu wa pekee aliyobakia huko. Na nilivyoondoka sijampa taarifa yoyote. Ila nimefurahi sana kufika hapa nyumbani na amani. No. Kweli nyumbani nyumbani. Yaani kichaka watu hawajaacha tu kujisaidia.
Huyu mtoto anaonekana amejiandaa kwa vita.
Kwa sababu ameweza kuweka uzio katika nyumba yao, na nimejaribu kupitia katika pembezoni mwa ukuta, lakini sikufanikiwa. Hata mlangoni sikufanikiwa pia. Na kwa haya mambo yanayoendelea, sidhani kama tutafanikiwa chochote kile. Na hii taarifa ni taarifa mbaya. Acha tu nikampelekee mkuu wangu, labda yeye atajua cha kufanya.
Yule mchawi, jini, kigabula au nini? Na anafanya nini hapa? Kweli nimeamini bado tuna maadui wengi. Hivi ningemdharau mwanangu, juu mwanangu aliona mbali sana. Ningedharau ile kinga yake, kingenikuta nini mimi leo?
Duli, ndugu yangu, unajua mimi sikuelewi kabisa. Toka kule nakuuliza una shida gani? Tondoke sasa, tondoke, una shida gani ndugu yangu? Na wewe kumbuka ndo rafiki yangu. Kama una shida yoyote ambayo umeona pale, bora uniambie. Kwa sababu tatizo lako tatizo langu, tatizo langu tatizo lako. Lakini pale umenificha, sijui una shida gani ndugu yangu.
Yaani bwana Kawambwa ndugu yangu utanisamee bure. Yaani hapa siwezi kuongea kitu chochote. Yaani sitaki kuongea chochote. Mdomo wangu mimi tayari kitambo nishaupiga zipu. Nishaupiga wenyewe wanaita nini? Sindano nimeushona. Yaani ndugu yangu mimi sitaki kuongea chochote. Ila tutafute sehemu ambayo imetulia yenye amani. Maana ndugu yako hapa sina amani kabisa. Amani sina ndugu yako. Sasa wewe ndugu yangu unalazimisha niambie, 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 niambie. Eh? Ndugu yangu unataka kuniponza ndugu yangu, eh? Unajua kabisa mwenyewe mimi mtoto mdogo, kijana mdogo, sijasingiziwa hata mimba, hata kitoto cha kusingiziwa mimi sina. Unataka kuniponza bure ndugu yangu. Nafikiria kweli maisha yangu kuhusu maisha yangu mimi. Unajua mwenyewe kabisa. Mwenyewe mimi hapa nilivyokuwa kidogo dogo. Eh? Unataka kuniponza nitoe siri za watu ndugu yangu nitatoboa. Hebu twende bwana.
Duli, Duli, unaniletea utoto ndugu yangu. Lile shamba nimenunua hata wiki moja halina. Na ule mzee akati shamba lake kaniambia halina tatizo lolote. Kwa hiyo kama kuna shida umeona pale, bora uniambie mapema ili mimi nijue nini nafanya vipi. Tell me my friend, what is the problem?
Ah, kama umesoma wapi bwana? Tell me, tell me. Wewe umesoma wapi ndugu yangu? Alafu nikwambie kitu. Shida sio shamba Kawambwa. Eh, bwana kuwa na haraka ndugu yangu. Wenyewe wanasema haraka haraka haina baraka. Eh, tutafute sehemu iliyopoa ndugu yangu nikwambie. Ah, mitoto mingine bwana yele. Bwana wewe, mimi utanikuta nyumbani.
Mkuu wangu, taarifa. Mkuu wangu, mi naona hili jambo lishaanza kuwa gumu na nishaanza kujikatia tamaa katika upande wangu, kwa sababu kila nitakapojitahidi kadri ya uwezo wangu nashindwa mkuu.
Kijakazi wangu, mbona sikuelewi kabisa unaposema kwamba umekata tamaa, na wakati tuliapa kabisa tukiwa wawili kwamba hii kazi tuhakikisha mpaka tunafanikiwa. Sasa leo unaniletea mada ya kusema kwamba umekata tamaa. Unajua sikuelewi kabisa kijakazi wangu.
Mkuu wangu, kwa sababu nilijaribu kwenda kakina Arafa na nilijaribu kuzunguruka kila kuta ili nifanikiwe kupita ndani, lakini sikufanikiwa mkuu wangu, na nilijaribu kupitia mlangoni lakini sikufanikiwa mkuu wangu. Yule mtoto ametushtukia kwa sababu ameweza kupakinga kila mahala na kila pande, na ndio maana sisi tunashindwa kumpata kwa uwepesi.
Ah, kijakazi wangu, unajua unanifurahisha sana. Na ukumbuke hii kazi ni ya moto. Hautakiwi kwenda kichwa kichwa. Sasa unapokwenda kichwa kichwa nakuwa sikuelewi kabisa kijakazi wangu. Na pia unaponiletea mada ya kusema kwamba umekata tamaa, nashindwa kukuelewa kabisa, unanichanganya. Kumbuka ule mtoto ana nguvu nyingi sana, na sisi tunahitaji kuwa na nguvu nyingi kumzidi yeye ili tuweze kufanikisha lengo letu. Sasa unaposema kwamba umekata tamaa, nakuwa sikuelewi kabisa kijakazi wangu. Mi naomba tupambane mpaka dakika za mwisho, si unanielewa? Nakumbuka yule mtoto ni mdogo sana, sisi ndo tumetangulia kuliona jua kabla yake yeye. Na pia anayekubali kushindwa sio mshindani. Kumbuka hii kazi ni kubwa na inahitaji umakini zaidi. Usiende kichwa kichwa, yule mtoto atakuua.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kwa vile wewe una nguvu za kunizidi mimi, acha tu nikusikilize.
Basi nakutakia kazi njema na uwe makini.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitajitahidi.
Basi unaweza kaenda.
Yaani mume wangu, huwezi amini nilichokiona leo. Nimemshuhudia mchawi kwa macho yangu mawili hapa nyumbani kwetu akiyeyuka. Alafu sijui ni mwanamke yule amevaa manguo meusi ila alikuwa amenipa mgongo. Unajua ni mambo ya ajabu sana mwenzako hata sielewi.
Mke wangu, hayo sasa ni mauzauza. Alafu inaonekana kabisa huyo mtu sio mtu wa kawaida. Alafu usipende kumfuatilia fuatilia, isije ikawa atakuingiza mtegoni. Tena ushukuru labda hiyo dawa ambayo ulipewa na Arafa, kwa sababu sio watu wote wa kuamini. Muda mwingine watu kama hao unawapa salamu tu na kuondoka. Alafu kingine, hutakiwi kuwa na madharau. Nadhani nakujua wewe. Wewe ni mtu mmoja ambaye mwenye madharau makubwa makubwa. Kwa sababu mpaka Arafa kutupatia hii dawa kwa sababu kashaona kwamba sisi familia yetu inaandamwa. Umeona? Lakini kwa wewe ninavyokujua una madharau makubwa sana. Ukawahi kuivua hiyo dawa. Sasa mawili. Ukija kuivua hiyo dawa utakuja kupigwa na kitu kizito au kitakuja kitu kitakulamba. Uwe makini sana mke wangu.
Mimi sivui bwana, mimi nimekuelewa. Nilikuwa tu nakuelezea mambo ambayo nimekutana nayo. Sio mambo ya kuvua tena yanatokea wapi?
Haya. Na mimi ndio nakwambia hivyo. Tena uwe makini. Hata unapokwenda kuoga, ukiwa unapika, hakikisha kabisa hiyo dawa hauivui mkononi. Sasa ulete mazao yako, si nani tutakuja kukuzika. Mimi natoka saizi maana kuna simu nimepokea hapa, kuna jamaa kanipigia simu anahitaji shamba. Hivyo nataka nikaongee naye nimsikilize. Na tutaonana baadaye.
Haya, kwa heri, kuwa makini uko unapoenda.
Ah, mimi niko makini. Mimi dawa yangu hii siwezi nikaivua ni kokote, nikilala nayo, nikioga nayo, nikizura nayo, yani kote kote. Yani mpaka nijue mwisho wa safari. Tutaonana baadaye bwana.
Habari yako ndugu yangu? Habari, nakusalimia. Takuwa kiziwi. Ndugu yangu sasa hizi. Basi shikamoo. Sikia vizuri. Ndugu yangu, na matatizo gani? Nakupa salamu, habari.
Binadamu ana shida gani? Yaani mtu salamu tu kama vita. Na katika kijiji hiki inaonekana kabisa wageni washaanza kuingia. Maana hii njemba sijawahi kabisa kuiona. Ila hizi salamu hizi siku unaweza ukala vibao vya kutosha. Maana mwamba naona alisha panic. Yaani salamu tu. Alafu kwa sura yake inaonekana kabisa sio mtu mzuri kabisa. Anaonekana katili katili. Sio mkulia huyu. Bana, achana naye mambo atajua mwenyewe.
Arafa, unatakiwa kuwa makini kwa sasa. Japokuwa umewapa wazazi wako kinga, lakini bado unatakiwa kuhamasisha kuwa wasizivue. Wawe makini na wasimwamini mtu yoyote, na hata kinga ambayo umeweka pale nyumbani hakikisha iko ngangari. Pia Arafa, hakikisha mpiki chakula nje, kwa maana wale wachawi wabaya wameamua kwenye hii vita, wanaweza wakaweka sumu.
Sawa sufuria, nalijua hilo. Nimewaambia wazazi wangu wasivue zile kinga na wasimwamini mtu yoyote.
Vizuri Arafa, kikubwa ni kuongeza umakini tu, kwa maana hii vita imeshakuwa kali mpaka sasa, na wale wachawi wanaweza kujibadilisha hata zaidi ya mara nne. Wanaweza kujibadilisha wanyama na hata binadamu tofauti tofauti. Hivyo unatakiwa kuhakikisha kuwa wazazi wako hawarubuniki na wale wachawi wabaya.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Kwa kuwa nina nguvu, kwa hiyo usiwe na shaka.
Sawa Arafa, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Duli, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekukuta kule, kwa sababu nilikuwa nikukuuliza ni kitu gani ambacho kimekutokea, ukuniambia kitu chochote na ukaniambia tuondoke, na nilikuwa sijaelewa na maana gani. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, naomba uniambie, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu salama kabisa na hamna kitu chochote ambacho kitatokea hapa kibaya. Kwa hiyo naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekutokea kule, maana umenitoa mkuku mkuku kule bila kuniambia chochote.
Kama ndugu yangu. Yaani hapa nilipo, hapa nimechoka, yani nimechoka. Unaona kofia yangu nimedondosha. Ila kitu kimoja tu ndugu yangu. Yaani wewe lazima nikwambie ukweli. Maana yake ndo rafiki yangu mkubwa sana. Yaani lazima niseme ukweli wangu wote kwako. Sasa ukweli ni wapi? Wakati nimelala pale kwenye ule mti, wakati nipo katika usingizi mzito, ghafla katika usingizi wangu nimemwona yule pale dada mmoja amenitokea ndugu yangu. Na sio kunitokea tu. Alivyonitokea akaanza kuniambia maneno ya kutisha sana. Akaanza kuniambia, "Oh, wewe kijana unaonekana ndio mshauri mkubwa sana kwa rafiki yako, unamshauri vitu vingi." Na sio hivyo tu, akaanza kunitishia kabisa. Akaniambia, sasa ukiendelea na hiyo tabia yako utakuja kuuponza. Sasa mimi ndugu yangu nikashindwa kuelewa muda huo. Nitakuja kuuponza nini? Lakini nikaja kumuelewa mwishoni. Akaniambia, utakuja kuuponza. Yaani maisha yako yako mikononi mwangu. Nitakuua. Ndugu yangu nikashtuka. Yaani nikaogopa. Ndio maana hata muda ule ananiambia niambie, nikamwambia Siwezi nikakwambia maeneo haya kwa sababu nikawa nahofia. Labda muda ule pale anakwambia, labda yuko pale pale kajibanga anakusikiliza. Sasa ndio nikawa nimetoa siri mimi ndugu yangu. Ningeuponza.
Duli, pole sana ndugu yangu, na nilijua tu yule dada atakuwa anatufuatilia, na mimi nahisi kitu, hata hiyo ndoto ambayo umeota sio kweli, atakuwa anatuchezea mchezo, alikopo pale pale anatuona. Lakini ndugu yangu, nakumbuka mmoja uliniambia uchawi huwezi kwenda kwa mentali. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, tukipambana na yule dada tunaweza tukamshinda. Yaani mpaka najuta ndugu yangu, kwa nini nimeanzisha shobo na yule dada? Hiyo isingetokea haya. Ila sikia nikwambia kitu kimoja, inabidi tujikinge, maana yule dada tukimchekea yule
Atatuua. Sawa kama ila hapo kwenye shobo ndugu yangu. Nilikwambiaga. Tuliza mshono ndugu yangu, tuliza shobo. Kaona mimi sipendi ndugu yangu, na kama namtaka yule mdada, kumbe mimi hapa mambo ya mapenzi mimi na mimi. Vitu viwili tofauti kabisa. Ila mimi siwezi kulaumu sana kwa sababu kitu kishatokea ndugu yangu. Ila kwa vile umesema sijui tujikinge, kama unajua kabisa kuna mpango sisi tunaweza kujikinga. Sawa ndugu yangu, maana tukimchekea kwa yule dada kama ulivyosema atatumaliza, atatuua wenyewe wanasema. Sasa hapa cha kufanya tafute tu hapo mpango tujikinge ndugu yangu. Tutakuja kuuponza sisi.
Sawa ndugu yangu, kuwa na amani.
Yupo hapo.
Ai, kiuno kama sio changu, yani kama vile nimebeba nondo. Ila yote ubaili wangu. Mjomba aliniambia kabisa, mjomba, ukitoka huku kwa magari ya mkoani unyooshe moja moja nyumbani. Asa tamaa hizi. Nimemkuta baba Mudi anarudi katoka kushusha ng'ombe. Nikachukua lift. Sema ile lift ni ya moto. Yaani maana nimekuwa nyuma kwenye ile gari, kwenye ile bodi nimeshikilia ile bodi. Yaani mpaka kufikia kipindi, yaani unaona kabisa kufa ni hapa nje nje. Ya Mungu alai. Ila nishukuru tu nimefika salama. Hata mazingira yangu naona safi. Yaani kingine nimshukuru jirani yangu. Yaani jirani yangu, yaani kupata jirani kama huyu, mimi na bahati. Maana huyu jirani, yaani mazingira yangu, yaani anafanya kama yake. Yaani kwa miaka hii kupata jirani kama huyu, hakuna baba. Hakuna. Yaani jirani wamejaa masimango, umbea, unafiki, ila jirani yangu mimi aka. Fadhali nimerudi tu niangalie mazao yangu. Maana toka niache sidhani kama atakuwa hata na unafuu. Ila maisha ya mjini raha sana jamani. Maisha ya mjini ni kama upo dunia nyingine. Maana ukiamka tu asubuhi umetengewa chai ya maziwa, pale kuna vinini vile vimkate vile. Afu kuna kile cha kupaka paka, sijui ndo wanaita nini? Wanaita mkongo. Yaani unapaka paka, yani ukila mdomoni, maisha swafi, yani mdomo wote sisimu. Nimebwela ukae tena. Tuchemshe miogo. Ila ndo maisha. Ila kuna siku moja moja tuchambe hata koo. Kwa maana yaani inapita miezi mitatu hata kulamba juisi ulambi. Hata kama ubaili sasa hii mizidi. Yaani mpaka uende mjini ndo unywe juisi. Na mimi kwangu sio mitatu, hii miezi hata 9 inafika. Ila ngoja nimerudi najua kitu kitakuwa sawa. Hapa niende tu kwa baba Arafa. Kwa hali hii. Stoboi. Yaani stoboi kabisa, stoboi. Maana kikiuno kinavyoniuma. Nitaenda hata kesho, maana kesho nayo siku. Hapa itanilazimu nipange pange vitu vyangu sawa hapa. Nijue ratiba ya kufanya. Maana nimerudi hapa pilika pilika tena kushakucha tena.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Kijakazi wangu, leo kuna mbinu mpya nimeipata. Wao si wanajitia wajanja, wameweka kinga katika miili yao, na pia wanajitia wajanja, wameweka zindiko katika nyumba yao. Sasa hii ni dawa tosha. Mbinu niliyoiandaa ya leo ni mbinu ambayo ni kali sana, hawezi kuchomoka kwa jambo lolote. Mimi na uhakika ile sufuria tutairudisha katika himaya yetu.
Mkuu wangu, ni mbinu gani tena hiyo uligundua kwa sasa? Naomba uniambie ili mradi na mimi nipate kuijua.
Kijakazi wangu, Vizuri sana. Mbinu niliyoiandaa hivi, unaonaje tukiwa tunavaa sura zao? Kwa mfano wewe ukavaa sura ya Arafa, mimi nikavaa sura ya Baba Arafa, alafu na wote tukaenda katika ile familia. Wewe uoni kama hii ni mbinu nyepesi kuliko zote? Mimi na imani hii kazi itakuwa ni ndogo sana kwa hii mbinu niliyoiandaa. Au wewe unaonaje kijakazi wangu?
Mkuu wangu, umegundua mbinu mzuri sana, kwa sababu mimi sikukaa wala kufikiria kuhusu hiyo mbinu, na nina imani kwa hiyo mbinu uliyoipata mkuu wangu tutafanikiwa. Ehe, tunafanyaje kuhusu hilo kwa sasa?
Sawa kabisa kijakazi wangu, ila kumbuka hili jambo halihitaji haraka kama unavyodhania wewe. Na imani moto wa Arafa wewe mwenyewe unaujua, sio wa kwenda haraka haraka kama unavyofikiria. Kumbuka wahenga walisema haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo mimi naomba tuwe wanyonge, tuwe watu wavumilivu sana. Mimi na imani hii mbinu sio muda mrefu tutaianza, na imani tutafanikiwa kulinasa ile sufuria kwa wepesi kabisa, na hata wala usijali.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kwa vile umenipatia mbinu mpya kwa sasa, nina imani tutafanikiwa.
Sawa kabisa kijakazi wangu. Sasa basi unaweza ukaenda, na kisha kazi ikishaanza nitakuita katika kilinge hiki.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mama Arafa, ndivyo na mpango sasa hivi kule shambani niekeze mfugo wa kuku, kwa sababu zao la kuku sasa hivi linalipa sana, na imani nikifanya hivyo kwa kipindi hiki nitakuja kuitwa bosi mkubwa sana, nitakuja kupata jina la Mr. Makuku.
Ila kweli kuku wanalipa. Kwa pambana. Kuku ana hela sana. Hivi wewe mtoto ulikuwa wapi? Yaani ukaanza kukuzurura tu. Yaani sisi mpaka tunashindwa hata mtu wa kumtuma dukani. Kwani unapenda kuzurura wewe?
Mama, nilienda hapo kwa rafiki yangu kuwazima madaftari lakini sikumkuta.
Sawa.
Alafu wazazi wangu nilikopo naombeni mvue hizo kinga kwa sababu matatizo yameisha.
Wewe Arafa, unasemaje? Tutawezaje kuvua hizi kinga? Aliyakuwa wewe ndio utuvaisha sisi kinga, na ulisema kwamba kuna matatizo makubwa yametokea. Kwa mimi hapana. Tena kwa uoga wangu nivue kinga? Ah, uongo. Labda mamako. Kwa sababu siku zote mtu akiongea kauli yake, huwaga mimi nashikaga kauli ya kwanza. Hiyo kauli ya mwisho siwezi nikaishika mwanangu. Tena mimi ni muoga sana. Na ikinga siwezi nikaivua kokote nitakapokwenda, nitaenda nayo. Yaani mpaka ikatike yenyewe. Au mwenyewe ndio uje uifungue hapa. Lakini kusema nivue kinga, uongo. Mimi ni muoga sana. Sijui mamako kama yuko tayari kuvua ikinga.
Nina bahati. Tena nina bahati kubwa sana. Ila sijachelewa muda bado. Na hizo kinga zenu mlizofungwa katika mikono yenu, sidhani kama zitadumu. Na hadi nitahakikisha nitawakamata wote na nitawamiliki katika mikono yangu. Mnajisumbua bure, lazima nitawapata tu.
Jamani, hivi nilichokiona ni macho yangu ama naota? Au tuseme ubongo wangu umeenda long distance? Hasi mauzauza kabisa. Yaani punde si punde kurudi katika kijiji mambo yashaanza. Yaani hakuna hata amani. Nachoka mie. Sina hata hamu. Hapa kilichobaki tu kumwomba Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah. Wewe si wako. Odi. Wenyewe.
Karibu. Hey, shemeji huyo. Karibu.
Asante shemeji yangu. Za hapa.
Za hapa kwema, tunamshukuru Mungu. Za masiku na wewe. Maana nilisikia umeondoka umeenda mjini kumsalimia mkweo, hatuonana kitambo kweli. Kwema huko?
Shemeji, huko kwema. Off tu kwenu.
Sisi tunamshukuru Mungu shemeji, kama unavyotuona tunaendelea vizuri kabisa.
Mimi nilitoka kweli. Nilienda kumwona mpwa wangu bwana, akajifungua katoto. Katoto kake kazuri, ndio nilienda kukaona huko. Tena alinipigia simu ghafla sana, na unajua kama uchungu wa mwana bwana, haujuai mzazi. Nikashindwa kuvumilia, ndio maana nikaondoka kwa ghafla sana. Yaani ndio nimerejea hapa. Maana mashamba yangu huku nimeacha hakuna mwangalizi. Afu kama unavyojua shemeji yangu nipo peke yangu, tili tala. Unaona? Wanasema ukipanda jiwe utavuna jiwe. Kwa mimi nimepanda mahindi nivune mahindi. Maana nikisema nikae kule nitavuna mabua na ngedelewa huko kama unavyojua shemeji yangu.
Haya shemeji yangu, karibu, sie tupo mwaya.
Maana shemeji yangu toka nirudi nilikuwa na hamu sana ya kuja huku. Maana kila nikikaa nyumbani nasema wewe niende, niende, nikasema kesho usiku, maana nirudi jana. Ila shemeji yangu mimi nimekuja tu kuona bosi Barafa mzima ndani.
Hapana, ametoka. Kaenda kwenye mishemishe zake. Si unamjua yule mzee wa mishemishe. Kwa labda uje kwa wakati mwingine utamkuta.
Ila wote wazima.
Shemeji, sisi wazima tunaendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Haya shemeji yangu, mimi mguu wa kutoka tena. Mimi nimekuja tu kuwaona.
Haya, karibu tena.
Haya.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Kijakazi wangu, nadhani una jambo zuri uliloniitia. Nimeitikia wito wako.
Mkuu wangu, hatimaye nilifanikiwa kufika kwa kina Arafa. Na wakati nilipofika pale nilikutana na wazazi wake Arafa nje. Na nilifanikiwa kujibadilisha lile umbile. Na wakati nilipokuwa nazungumza nao huku nikiendelea kuwashawishi kuhusiana na kuvua zile kinga, hawakunielewa kabisa, walikataa kata kata. Na mgumu kuelewa zaidi ni yule babake na Arafa. Ila mkuu wangu, kwa hii mbinu yako nina imani tutafanikiwa, kwa sababu mama yake na Arafa alionyesha kabisa dalili za kuvua kinga.
Kijakazi wangu, kumbuka wahenga walisema mchumia juani hulia kivulini. Sasa ni zamu yetu ya kulia kivulini. Mimi nahisi hii ndio njia sahihi ya kulikamata lile sufuria, wala hata usijali. Hapa cha msingi ni kuongeza maujuzi mengi na maujanja ya kutosha.
Hello guys, kwa wale wote wapenzi na wafuatiliaji wa movie ya Sufuria tuliokuwa nao mwanzo wa episodi mpaka sasa episodi ya 65. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwajulisha kuwa kuna movie yetu mpya ambayo tumeachia katika chaneli ya mwanetu Arafa ambayo inatambulika kwa jina la Mgeni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba muende mkaifuatilie hiyo movie, pia ni nzuri, inaburudisha na kuelimisha, na imani mtaipenda, pia mtaifurahia kwa sababu ni movie ambayo ni pendwa Pia wahusika na karakta zote zilizocheza humu ni sisi wenyewe wahusika. Kwa hiyo tunaomba mfuatilie movie yetu.
Ndio hivyo ndugu zetu, msisite kutufuatilia kwenye channel ya Arafafilms. Kuna movie nyingine tumeachia kule inaitwa Mgeni wa Kijiji. So ukitoka kuangalia Sufuria ya Kichawi unaweza ukaenda ukawa unaangalia tena Mgeni wa Kijiji. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Na kwa wale wapya usisahau kusubscribe, kushare ili watu wengi wazidi kutufuatilia. Pia mtuvumilie endapo kutatokea changamoto zozote ni za kikazi. Msichoke, mzidi kutufuatilia, tunawapenda sana. Support yenu ndio kila kitu kwetu guys.
Sufuria we.